Mnyama ana kwa ana ameangukia kwa Al Masry. Namna ambavyo wewe unatazama, kwako wewe Masry anakuwa ni mpinzani wa aina gani kwa klabu ya soka ya Simba?
Ni mpinzani ambaye anaweza akaleta ushindani kwa klabu ya Simba. Sio mpinzani rahisi kutokana na ligi ambayo anatoka. Anatoka kwenye ligi bora kuliko ligi yetu, ligi ambayo ina ushindani mkubwa kuliko ushindani ulioko kwenye ligi yetu. Kwa hiyo na Al Masry ana rekodi nzuri. Mara ya mwisho walivyokutana na Simba mwaka 2018 kwenye michuano ya shirikisho, Simba aliondoshwa. Walicheza Dar es Salaam wakatoka 2-2, walivyokwenda Misri wakatoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo Al Masry alifuzu kwenda hatua inayofuata kwa faida ya magoli ya ugenini. Na Al Masry ni timu ambayo haina rekodi nzuri kwenye ligi ya Misri, haijaitwa ubingwa, lakini kwa misimu ya hivi karibuni ni timu ambayo imekuwa ikijijenga. Misimu mitatu ya mwisho nafasi zao wamekuwa wakipanda. Msimu wa 2020, 21, 21, 22 walimaliza nafasi ya 13 kwenye ligi. Msimu wa 22 23 walimaliza nafasi ya 5 kwenye ligi. Msimu uliopita 23 24 wamemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi na wamefanikiwa, wamepata tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa ya shirikisho kwa sababu walifungwa fainali kwenye kombe la Egypt Cup dhidi ya Pyramid ya Misri. Kwa hiyo ni mshindani ambaye ni timu ambayo iko inajijenga na haina performance bora sana ukilinganisha na klabu ya Simba na hata experience. Ukiangalia kikosi cha Simba kina wachezaji wengi ambao walikuwepo kwenye ile Simba ambayo ilifanya vizuri, kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, kina Kibu Dennis walikuwepo wote kwenye ile Simba ambayo ilikuwa inacheza, ilikuwa inafika robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini kwa current performance ya Al Masry, lakini pia ubora wa ligi yao na ushindani ambao ligi yao wako nao, sio timu ya kubeza. Naamini kabisa ni timu ambayo inaweza ikaleta upinzani kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mechi au ni draw ambayo iko 50-50. Kwa yoyote ambaye anaweza akachanga karata vizuri kati ya Simba au Al Masry anaweza akapita.